Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunakukaribisha kwenye taasisi yetu ya Edukea, taasisi yetu Edukea Tanzania. Kwa hiyo kama nilivyojitambulisha kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis, tunaendelea na somo letu la Kiswahili pale ambapo tuliishia kwenye kipindi kilichopita. Na mada ambayo somo letu kwanza ni tukirudi hapa, somo letu ni somo la Kiswahili kwa maana kwa wanafunzi wa darasa la sita. Lakini kipindi hiki tutaendelea na mada yetu ambayo ni kutumia kamusi. Kwa maana tutatumia kamusi, na hii ni mada ya 10 katika ule mlolongo wa mada ambazo tunazizungumzia katika kipindi chetu au vipindi vyetu. Kwa hiyo mada ni kutumia kamusi. Kwa hiyo baada hapo naenda kwenye utangulizi. Kwa maana kwenye utangulizi hapa tutajaribu kuangalia vitu vya msingi ambavyo tutaendelea navyo au tutajadili katika mada yetu. Na katika utangulizi hapa, kitu cha kwanza utajifunza maana ya kamusi, kwa maana utajaribu kidogo walau kufahamu kamusi nini maana ya kamusi. Kwa walau tutajaribu kiufupi kabisa kufahamu maana ya kamusi. Kitu cha pili utajifunza jinsi ya kutumia kamusi. Kwa hiyo hapa sasa tutajaribu kuzungumza baadhi ya mambo ambayo yanaweza katuwezesha sisi tuweze kutumia kamusi, kwa sababu hii kamusi inawezekana tunayo nyumbani au wanafunzi wenzetu wanayo, lakini hata tujafahamu hata kidogo hii kamusi tunatumia kwa ajili gani. Lakini pia kitu cha tatu utajifunza kuandika maneno na maana zake katika kamusi. Kwa hapa lau utafanya tu mazoezi, maneno yako matatu tu. Je, haya maneno utayaandikaje? Baada ya kuandika hayo maneno kwa kuyapanga, lakini pia na kutoa maana zake hayo maneno. Kwa hivi ni vitu vitatu ambavyo utajifunza katika kipindi chetu. Kitu cha kwanza maana ya kamusi, kitu cha pili jinsi ya kutumia kamusi, na kitu cha tatu jinsi ya kupanga maneno na kutoa maana zake au maana ya hayo maneno. Je, sasa hapa unapaswa ufikiri. Hapa kuna maswali kama matatu ambayo unapaswa wewe mwenyewe ufanye tafakari, ufikiri. Kitu cha kwanza, je, umewahi kusikiliza, umewahi kusikia au kusoma maneno usiyoyajua maana zake? Kwa labda ushawahi kusikia tu mtu anazungumza au wakati unasoma habari yoyote, je, umewahi kukutana maneno yoyote ambayo huyajui maana yake? Umewahi kukutana maneno ambayo huyajui maana yake labda kwa kusoma au kwa kusikiliza? Kitu cha pili, je, ulitafuta maana zake? Ulitafuta maana zake? Kwa maana je, na kama ulikutana na hayo maneno, swali la pili ambalo unapaswa ujiulize, je, ulitafuta maana zake? Umesoma habari, umesikiliza habari, lakini ukakutana na maneno ambayo hujui maana yake. Je, umelitafuta maana yake? Kama ulitafuta maana yake, ulitafuta wapi? Kitu gani ambacho kilikusaidia wewe kutafuta maana ya hayo maneno? Na kitu cha mwisho, je, uliweza kutumia maneno hayo katika mawasiliano? Je, baada ya kutafuta hayo maneno ukafahamu maana zake, je, baada ya hapo ulianza kuyatumia katika mawasiliano yako? Hiyo ni vitu vitatu ambavyo unapaswa ufikiri. Sasa tunaanza na maana ya kamusi. Tutaeleza hapa kidogo au kiufupi kabisa maana ya kamusi. Sasa hapa hatutasoma vitu vingi au hatutazungumza vitu vingi au tukaandika nini maana ya kamusi, lakini utanisikiliza tu. Lakini na hiki ndio kitovu, maana yake hii ndio sehemu ya msingi kabisa ya mada yetu. Kwanza utafahamu maana ya kamusi, kitu cha pili jinsi ya kutumia kamusi, kitu cha tatu jinsi ya kupanga maneno katika kamusi. Hivi ndio vitu ambavyo tunapaswa tujifunze kwenye kipindi chetu hiki hapa. Tukianza na kamusi. Tunaposema kamusi, kiufupi kabisa kamusi ni kitabu ambacho kimeorodheshwa maneno. Ni kitabu ambacho maneno yamepangwa kwa mtiririko wa kialfabeti ili yatolewe maana zake. Hiyo ndo maana ya kamusi, kwamba tunapozungumzia kamusi ni kitabu chochote kile ambacho sasa maneno yameorodheshwa, lakini tu si kuorodheshwa tu, na pia kutolewa maana zake. Yameorodheshwa ili yaweze kutolewa maana. Na sasa yanavyopangwa hayo sasa, hiyo tutaangalia.
Kwenye sasa hiyo ni maana fupi kabisa tunapozungumzia kamusi, kwamba kamusi kitabu hiki maneno yameorodheshwa ili yatolewe maana zake. Kwamba unakuta neno baba limetolewa maana zake, maana yake, mama, nyumba na kadhalika. Kwa maana maneno mengi yameorodheshwa ili yaweze kutolewa maana zake. Hiyo ni maana ya kwanza au ni maana tu kuhusiana na kamusi. Lakini kitu cha pili, jinsi ya kutumia kamusi. Je, kamusi tunaweza tukatumiaje? Kwa hapa itaingia kwenye matumizi pia hata ya kamusi. Kamusi tunatumia kwa kuangalia nini? Maneno yanakuwa yamepangwa mtiririko wa kialfabeti. Kwa maana kuanzia A au kuanzia A mpaka Z kule mwishoni. Kwa maana A, B, C, D, A, B, C, D, E, F na kuendelea huko mbele mpaka Z. Maana yake yamepangwa kwa mtiririko wa kialfabeti. Kwa hiyo sasa tunachopaswa kufanya, jinsi ya kutumia, ukipata neno lako sasa, labda unataka uangalie neno kwa mfano ilivyo mwanamke ni nani? Ukitaka kufahamu maana ya neno mwanamke, ukienda kwenye kamusi tafuta maneno ambayo sehemu ambapo yanaanza na M. Alafu sasa utaanza pale M unafuata na W, mwanamke. Utakuta pale maana yake wameandika mwanamke ni mtu yeyote mwenye jinsia, ni mtu yeyote ambaye ana jinsia ya kike, lakini pia kuna umri ambao amefikia. Msichana utaelezwa maana yake kwa kufuata huo utaratibu. Lakini kitu kingine, jinsi ya kupanga maneno katika kamusi. Na hapa nafikiri nishazungumza walau kiuchache. Tunaposema jinsi ya kupanga maneno katika kamusi, hapa tunajaribu kuangalia maneno kwenye kamusi yanapangwa kwa mfumo au kwa kufuata utaratibu kwa alfabeti au mtiririko wa kialfabeti. Kwa hiyo kama neno linaanza na A, basi lazima litakuwa ndo maneno ya kwanza. Kwa hiyo ukifunua kamusi utakuta maneno yote ambayo yanaanza na A. Lakini kama hilo neno linaanza na B, utatafuta sasa hiyo neno litakuwa baada ya maneno yote ambayo yanaanza na A yatafuata yale ambayo yanaanza na B. Kama neno lako linaanza na limeanza na neno cha, limeanza na herufi cha, kwa hiyo pale baada ya B, baada ya B yatafuata sasa hayo maneno mengine ambayo yatafuata, hivyo hivyo mpaka Z. Kwa mfano maneno ambayo yanaanza na A, neno lolote ambalo linaanza na neno A, kwa mfano hapa tunaangalia, tafuta neno lolote ambalo unajua wewe linaanza na A, lakini yale maneno ambayo yanaanza na B, kwa mfano bakuri, barabara, na mfano maneno mengine mengi ambayo yanaanza na ba. Mimi nimejaribu tu kutoa hiyo mifano michache kabisa, lakini maneno yako mengi sana ambayo yanaanza na ba. Kuna ba, bakuri, kuna basata, kuna bunduki na kuendelea huko mbele. Hiyo ndo jinsi ya kutumia kamusi. Kwa maana utatafuta neno kwa kuangalia jinsi lilivyo. Je, limeanza na herufi gani? Kama imeanza na Z, basi ufahamu moja kwa moja kwamba kama ni Z, basi hiyo ni mpaka kule mwishoni. Sasa vitu vya msingi katika kamusi. Sasa kwenye kamusi kunakuwa na vitu vya msingi. Viko vingi vingi kidogo, lakini mimi nitafuta walau vichache hapa ambavyo ni vya msingi zaidi, ambavyo sasa kwenye kamusi yoyote ile, aina yoyote, lazima ukutane na hivi vitu ambavyo viko hapa. Na karibu kila neno pia huwa unakuta hivi vitu pia vimefanyaje? Vipo. Vitu vya msingi katika kamusi. Kitu cha kwanza ni kidahizo. Tunaposema kidahizo ni maneno yaliyoorodheshwa katika kamusi ili yatolewe maana. Kwa hiyo kila neno ambalo limeorodheshwa katika kamusi ili litolewe maana, hicho tunaita kidahizo. Mfano, ukiangalia hapa nimetoa mfano hapa. Kwa mfano baba akatoa maana hapa, ni mzazi wa kiume. Ua, maana ya kwanza ni sehemu ya mmea. Maana ya pili ni uzio. Maana ya tatu ni kitendo cha kutoa uhai wa mtu. Kwenye kamusi ukisoma unaweza ukakuta maana ya maneno haya kama ilivyo. Sasa tunapozungumzia kidahizo, ili maneno haya, kwa mfano hapa kuna baba, kuna ua. Na mara nyingi haya maneno na vidahizo kikawaida huwa yanakolezwa, yanakuwa na yamekolezwa. Kwa maana ukiangalia kwenye kamusi utajua tu kwamba hili limekolezwa, hili limekolezwa. Hivyo ndio tunaita nini? Hiyo ndio tunaita kidahizo au vidahizo katika kamusi. Ni yale maneno ambayo yameorodheshwa ili yatolewe maana zake. Lakini kitu ambacho kinafuata ni kitomeo. Kitomeo sasa kiufupi kabisa ni kitomeo ni vidahizo pamoja na maelezo yake yote. Kwa maana sasa kwenye tunapozungumzia kitomeo sasa yale maneno ambayo yameorodheshwa ili yatolewe maana na maana yake, sasa maana ya hayo maneno kwa vyote kiujumla ndio tunaita vitomeo.
Kwa maana yale maneno ambayo yametolewa, yameorodheshwa ili yatolewe maana, lakini pia na yale maelezo yote ambayo anajaribu kutoa taarifa au kuelezea hivyo vidahizo. Na ndio maana nikitoa mfano hapa, kwa maana hili neno hiki ni kidahizo, alafu haya ni maana yake. Sasa tunapozungumzia vitomeo ni jumla sasa ya maneno haya yote haya ambayo yameorodheshwa ili yatolewe maana na maana, kama kuna picha, kuna nini, vitu vyote ambavyo vinaingia hapa ndio tunaita nini? Hivyo tunaita vitomeo. Kitu kingine cha msingi hapa ni matamshi ya maneno. Pia kamusi inakuwa na matamshi sahihi ya maneno. Kila kamusi ambayo unaweza ukasoma, basi unaweza kukuta matamshi. Na matamshi sasa tunasema kwamba hii inajaribu kueleza namna au jinsi neno linavyotamkwa. Na ndio maana sasa ukitaka uangalie neno hili linatamkwaje, ukienda kwenye kamusi pia utakuta matamshi sahihi, wamekuandikia namna au jinsi hilo neno linavyotamkwa. Kwa hiyo ni kitu kingine kabisa cha msingi ambacho kinapatikana kwenye nini? Kwenye kamusi. Ukitafuta na kingine hapa kuna tafsiri za maneno. Tunaposema tafsiri sasa hapa tutakuwa tunajiegemea zaidi kwenye zile kamusi ambazo zinatumia lugha zaidi ya moja. Kwa mfano kamusi ya Kiingereza na Kiswahili, kwa maana maneno ya Kiingereza lakini pia yakatafsiriwa kwa Kiswahili. Maana yake yale maneno yanabadilishwa kutoka kwenye lugha moja kwenda kwenye lugha nyingine. Kwa mfano neno government ukakuta huko ameandika pale serikali. Ukakutana pale parliament ukakuta ameandika bunge. Ukaenda pale ukakuta neno lingine ameandika ba food, chakula, milk, maziwa, shoulder, mabega, house, nyumba. Kwa hiyo sasa hapa tuna tafsiri, kwa maana ndo tafsiri za maneno. Maneno yanatafsiriwa kutoka kwenye lugha moja kwenda kwenye lugha nyingine. Ndio maana tunasema kwamba tafsiri za nini? Tafsiri za maneno. Lakini hapa maana za maneno. Kwenye kamusi pia kunakuwa na maana za maneno. Tunaposema maana za maneno, hilo neno linamaanisha nini? Kwa hiyo hapa inawezekana ikawa tu ndani ya lugha hiyo. Kwa mfano kamusi tu ya Kiswahili ukakuta pale wameandika kaka, ueleze maana ya kaka, ukasema kwamba ni ndugu wa kiume. Kaka ni ndugu wa kiume katika familia. Hiyo labda ni mfano tu wa maana ya neno kaka. Sasa hili neno, maelezo haya yote, vidahizo na vitomeo vyote vimetumika kwa lugha hii, lugha moja tu, lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo sasa hapa ndio tunaita maana za maneno. Lakini kule ni tafsiri, amejaribu kutafsiri tu kwamba kwenye lugha nyingine hili neno linaitwa hivi. Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vitu vya msingi kabisa ambavyo vinapatikana katika kamusi. Sasa kabla hatujaendelea mbele, tunapaswa nakupa kazi. Kabla hujaendelea mbele hapa, hebu jaribu kutafuta kamusi yoyote ile. Alafu hiyo kamusi sasa jaribu kuangalia vidahizo. Vidahizo maana yake yale maneno ambayo yameorodheshwa ili yatolewe maana. Lakini pia vitomeo, utafuta maneno matatu, unachukua sasa yale maneno ambayo yametolewa maana na maelezo yake. Sasa kiujumla vyote vinaitwa nini? Vitomeo. Lakini pia matamshi ya neno, utaangalia pale kila baada ya kidahizo pale mbele unakuta pia wanaeleza hilo neno linatamkwaje, uelewe sasa hilo neno jinsi linavyotamkwa. Lakini pia na tafsiri ya maneno, uone maneno yanavyotafsiriwa, hali kadhalika na maana za maneno, hususani kwenye zile kamusi ambazo zinatumia lugha moja. Na mfano kama tulivyoeleza pale, kuna baba, kuna ua kama inavyoonekana hapa. Kwa mfano hapa ua ni sehemu ya mmea, ni uzio, ni kitendo cha kutoa uhai wa mtu. Kwa hiyo hizi ni maana za haya maneno mawili kama yanavyojitokeza kwenye kamusi mbalimbali za lugha tofauti tofauti kama vile Kiswahili. Linganisha. Je, umewahi kumuona mtu anatumia kamusi? Kwa hapa jaribu hivi nyumbani wewe, kuna mtu yoyote ushawahi kumuona anasoma kabisa au anatumia kamusi? Je, alikuwa anatumiaje hiyo kamusi? Alikuwa anatumiaje? Matumizi yake yeye alikuwa anatumiaje? Kwa hapo utapata matumizi mbalimbali ya kamusi, kwamba makamusi yanatusaidia kujifunza lugha, kamusi inatusaidia kujua maneno ambayo hatufahamu maana zake, kamusi inatusaidia kuelewa zaidi maneno ya lugha husika na kadhalika. Baada ya hapo sasa kuna zoezi hapa. Tumia kamusi kutafuta maana za maneno yafuatayo, kisha tunga sentensi moja kwa kila neno. Kwa sasa hapa tafuta maana ya maneno haya ambayo yameorodheshwa hapa. Alafu baada hapo utakuwa unatunga sentensi kwa kila moja. Neno la kwanza kidahizo, maana, lugha, herufi, kamusi, msamiati, taarifa, kitomeo, tafsiri, alphabet, Na matamshi. Kwa maana unachopaswa kifanya hapa sasa, utafute maana haya maneno. Ukienda kwenye kamusi tu kidahizo, utaenda kwenye K, afu neno ambayo baada ya K kuna E, kuna D na kuendelea. Utakapoliona hili neno, angalia, je, maana yake nini? Ukishaangalia maana yake sasa, utatunga sentence kwa kutumia neno hili ambayo ni kidahizo, hali kadhalika kwa maneno mengine. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.